Amos 10:102 kiboko cha mwisho inasema hivi, na wanangoja jingine kwa ajili ya mfano
Qur'ani inasema ndio kuna wale wanangoja jambo lingine kwa ajili ya mfano.
ya siku za adhabu.
Twende.
Sema yani, basi ngojeni,
Muhammad pia anaambiwa sema, nyinyi mungoje, nyinyi mnaongoja adhabu mungoje, na mimi pia Muhammad.
mimi pia Muhammadi ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Kumbe pia Muhammad naye anangojea nini?
Anangojea vile vile adhabu.
Sasa kati ya huyu anayengoja adhabu na Yesu ambaye ndio mwenye haki na ndio mwenye hukumu, wewe unaona nani atakuja kuokoa watu wengine?
Yesu Kristo mwenye haki.
Nafikiri muda wangu umeisha, aje alafu tumsikilize atoe hoja za Kiisraeli alafu tuzizike.
Haya, sekunde 40, barikiwa sana, inatoshea hapo.
Hiyo acha niache.
Haya, nafikiri tumesikia hoja za Mkristo. Ni wakati wa kusikia wageni wetu pia wana yake wametuletea. Wamekubali na hiyo twende kanisani au wana mapya. Waislamu karibuni sana. Najua mmechoka, safari ndefu. Lakini mike wapi? Ndio hii hapa. Msomaji yako ndio hii hapa. Anaitwa Sheikh Hassan, sio? Ingawa hujajitambulisha, ile jina lingine sitalitaja hapa leo. Sheikh Hassan tu basi inatosha. Safi kabisa. Aha.
Haya, kwanza msomaji, nimpe salamu mwalimu aliyetoka hapa, alafu tuangalie alichopewa kufundisha ndicho alichofundisha ama amefanya kitu gani.
Naam.
Nipe 18:17 Methali
18:17 Methali inasema, ajitetee kwanza atakuwa na haki, na jirani yake huja na kumchunguza chunguza.
inasemaje? Ajitetee kwanza huonekana ana haki, lakini jirani yake. Yaani aliposimama hapo mwalimu wa Kikristo akazungumza alizungumza, watu wakamuona kwamba ana kweli, lakini jirani yake nimeketi na msikiza, wacha tumchunguze tuone yale ambayo ameyasema ni ya kweli ama ni ya uongo. Ameanza kwa kufafanua nini maana ya dhambi na nani mwenye ataokoa watu kwa ajili ya dhambi zao. Sawa mwalimu?
Naam.
Akaniuliza swali ya kwamba nani muokozi wa ulimwengu, akasema ni Yesu, kwamba amekuja kuokoa na nini?
Ya
Na dhambi.
ulimwengu Naam.
Si sawa msomaji? Lakini patia waraka wa kwanza wa Yohane 1:9.
1:9 waraka wa kwanza wa Yohane.
Tufanye operation kidogo. 1:9 inasemaje?
Tumefika
1:9 waraka wa kwanza wa Yohane
1:9 waraka wa kwanza wa Yohane inasema 1:9 inasema, tukiziungama dhambi zetu,
inasemaje? Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
yeye Mwenyezi Mungu ni mwaminifu na wa haki.
hata tuondolee dhambi zetu.
Kumbe ili mtu usamehewe dhambi ni umuombe nani?
Mungu Yesu,
Sio kumtegemea nani? Unamuomba nani kwa ajili ya dhambi zako?
unamuomba Mungu.
Ukija upite hapo. Sasa akasema kwamba Muhammad ana dhambi, Yesu hana dhambi.
Na
Akasoma Petero wa kwanza 2:21 akakata. Soma hapo alafu uteremke chini.
Petero
Wa kwanza 2:21
2:21 inasema, kitabu cha Petero wa kwanza 2:21 inasema, wacha nikamate mwalimu.
inasemaje? Twende soma.
2:21, maana ingekuwa heri kwao.
Maana Petero wa kwanza 2:21 msomaji.
Petero wa kwanza 2:21 inasema mwalimu, kwa sababu ndio
Twende. Kwa sababu ndio mlioitiwa.
mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Maliza. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili ya kina nani?
kwa ajili yao, akawachilia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Teremka. Twende. Maliza.
Yeye
Yeye aliposoma huu mstari akasema Yesu hakutenda dhambi, akasimama.
hakutenda dhambi.
Sasa msomaji, soma mstari wa 24.
20 nasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu.
Inasemaje? Yeye mwenyewe Yesu. Kumbe Yesu alifanya nini?
Ana dhambi kibao, dhambi za watu
Alichukua nini? Wewe umechukua maiki, unayo ama hauna?
anayo.
Kumbe Yesu alichukua dhambi. Ukichwa kuambia alibebea kwenye gari, kwenye gunia ama alibebea wapi? Sasa msomaji, nipatie waraka wa kwanza wa Yohane 3:4. Dhambi ni nini?
Waraka ya kwanza 3:4
Wa Yohane 3:4 inasemaje?
inasema mwalimu wangu, kila atendaye dhambi afanya uasi, uasi
Twende. Kila atendaye dhambi anafanya nini? Na Yesu alichukua dhambi za kina nani?
za watu.
Ukija kuambia alibebea wapi? Kwa sababu Kwa sababu kijana alipoteza mwelekeo, baada ya kufundisha watu, yeye akapoteza mwelekeo kidogo. Nipe 3:11:3 Luka inasemaje?
11:3. Kitabu cha Luka 11:3 inasema
Twende
inasema mwalimu 11:3,
3 Luka twende.
Utupe siku kwa siku riziki yetu,
Utupe siku kwa siku riziki yetu.
utusamehe dhambi zetu.
Haya maneno anayasema nani?
Yesu,
Yesu anasema utusamehe nini?
dhambi
Uwasamehe ama utusamehe, ikiwemo nani?
utusamehe yeye.
Ukija ukuletea msamaha aliyosamehewa Yesu. Msomaji, sasa mwalimu, ili Yesu awe mwokozi ama aokoe dunia nzima, kwanza tumuulize Mungu, huyu Yesu alitumwa ile uokozi ambayo Mungu alimpa kwa ajili ya watu wote ama watu gani?
Naam.
Matendo 3:13.
Matendo ya Mitume 3:13.
3:13, haraka twende. Twende haraka haraka.
Matendo ya Mitume 3:13 inasema mwalimu wangu 3:13.
Inasemaje? 13. Twende.
Mungu
13 3:13 Matendo 23 23 13 23 23 Matendo inasemaje?
3 3 13 23. Wacha nikamate 13 23 Matendo inasema mwalimu wangu 23.
23 Matendo inasemaje?
Wacha nikamate mwalimu, kila uzao wake
13:23 Matendo mwalimu.
ndio hiyo mwalimu, 13:23.
Katika uzao wake mtu huyo
Katika hiyo ni 3.
23 Matendo Anasoma
Yes, wacha nikamate hiyo ni ngapi? Ebu 3 3:23.
23 Matendo
Wacha nikamate mwalimu. Aya inasema mwalimu 3:23 inasema naam.
inasemaje?
23 inasema na
Ni 13:23 msomaji.
13:23.
Fanya haraka muda.
Wacha nikamate mwalimu.
13:23 Matendo.
Ni 13:23.
Twende.
Inasema mwalimu 13 13:23 mwalimu, na inasema mwalimu, wacha nikamate 23. Inasema mwalimu, katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wake Daudi,
katika uzao wake mtu huyo,
katika uzao wake Daudi, Mungu nani?
Mungu awaletea Israeli mwokozi,
Mungu aliwaletea Israeli nani?
mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi,
Maliza. Nani? Kumbe ahadi ya Mungu kwa Israeli ilikuwa atawaletea nani?
mwokozi ambaye ni Yesu.
Ambaye ni nani? Ukija utuambie ahadi ya Mungu inahafilika, bimaana Mungu anasema iwe hivi, baadaye apinduke aseme iko hivi. Sasa msomaji akasema kwamba Muhammad hana nini?
Naam,
Hana faida. Sawa eh? Muhammad hana nini?
hana faida.
Tusaidie 3:33 Qur'an. Faida ya Muhammad ya kwanza ndio hiyo.
3:33, 3:31.
3:31 Qur'an. Twende haraka haraka.
Wacha nikamate mwalimu.
3:31 Qur'an
3:31 Al-Karim
inasemaje?
inasema mwalimu, nimefika.
Sema, sema,
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
basi nifuateni,
kumbe kama tunampenda Mwenyezi Mungu tumfuate nani?
tumfuate Muhammad.
Maliza.
Basi hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni,
Hapo kumbe ukimfuata Muhammad Mwenyezi Mungu anafanya nini?
atakupenda na atakufurieni madhambi zenu.
Maliza. Kumbe ukimfuata Muhammad Mwenyezi Mungu anakusamehe nini?
Dhambi, dhambi.
Anakusamehe nini? Maliza.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
Na Mwenyezi Mungu na ni mwenye maghfira Sasa Mwenyezi Mungu akikusamehe dhambi kwa kumfuata Muhammad anakupa kitu gani? Nipatie 43:68 Qur'an.
43.
68 Karim.
Wacha nikamate
Haraka, naona wanatoa material. Soma haraka. 43:68.
Tuko na wao tumefika mwalimu.
Jana naona kunywa maji. Kole na kauka.
Atakunywa sana.
43:68 twende.
Inasema, enyi waja wangu, enyi waja wangu,
Enyi waja wangu, enyi waja wangu.
Siku hiyo,
Kumbe Mwenyezi Mungu anasema sisi Waislamu hatutakuwa na hofu siku gani?
siku ya Kiyama, hatutakuwa na hofu wala hatutahuzunika, hatutahuzunika.
Maliza. Wala hatutafanya nini? Teremka.
Waja wangu, waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu, waja wangu ambao waliziamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili, Waislamu kamili, Waislamu kamili, ingieni, ingieni mabustanini, peponi, nyinyi na wake zenu na wake zenu na wake zenu,
walikuwa kina nani? Walikuwa kina nani? Maliza. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wapi? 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 Na nani? Na kina nani? Na kina nani? Kwa Waislamu wanaume waliomwamini Muhammad na wakamfuata Muhammad, Mwenyezi Mungu atawatunuku nini?
atawaingiza kwenye pepo, peponi.
Mwenyezi Mungu atawaingiza wapi? Akasoma 9:80 akaimwagia mtama. Soma Qur'ani.
9:80.
Mwenyewe anajua alichokifanya, anasoma Qur'ani kikanisa kanisa. Qur'ani huwezi elewa kikanisa kanisa, ndugu yangu. Soma hiyo 9:80.
Na tumefika mwalimu.
Soma.
Ewe mtume, ewe mtume, waombee msamaha hao wanafiki.
Ewe mtume, ewe mtume, waombee msamaha. Yeye akaweka hapo kijineno akasema Waislamu.
Waislamu hamna mwalimu, wanafiki.
Hapo kuna Waislamu, kuna kina nani? Sasa ahadi ya Mwenyezi, maliza hiyo andiko inasemaje?
Inasema na usiwaombee, yote ni sawa.
Au usiwaombee, yote ni sawa.
Hata ukiwaombea msamaha mara 70,
Hata hao wanafiki waombee msamaha mara 70,
Mwenyezi Mungu atawasamehe.
Mwenyezi Mungu hatawasamehe.
Hayo ni kwa sababu ya kuwa wao wamekataa Mwenyezi Mungu.
Hayo ni kwa sababu ya kuwa sasa wanafiki, hebu rudi aya ya 68 msomaji, hapo hapo 9:68. Ahadi ya Mungu kwa wanafiki ilikuwa nini? 9:68, soma hapo hapo, rudi juu mstari wa 68 unasemaje?
9:68. Inasema Mwenyezi Mungu amewaahidi wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na makafiri na makafiri moto
Inasemaje? Mwenyezi Mungu amewaahidi wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na makafiri, yani wapigaji. Maliza. Kumbe ahadi ya Mungu kwa wanafiki ilikuwa nini? Ndio maana Muhammad akiwaombea atakuwa Kristo.
moto wa jahannam.
Sasa msomaji akasema kwamba Muhammad hawezi kujiponya, bi maana hawezi kujipa nafuu, si sawa?
Shindwe katika jina lako.
Tumsomeshe na kitabu cha darasa la pili, patie Darusul Islami hapo kwenye meza, ukurasa wa 17. Nani mwenye uwezo wa kuondoa nafuu ama kumponya mtu? Soma ukurasa wa 17 inasemaje?
Inasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye anayejua matukio yatakayotokea baadaye.
Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye au na nini? Alafu fungua ukurasa wa pili kule huko mbele, ukurasa wa 18.
Ukurasa wa pili. Ukurasa wa 18.
18 inasemaje?
18 inasema Mwenyezi Mungu mtukufu pekee,
Inasemaje? Mwenyezi Mungu mtukufu pekee,
Mwenyezi Mungu mtukufu pekee
Mwenyezi Mungu mtukufu pekee ndiye anayefanya nini?
ndiye anayeponesha wagonjwa, wagonjwa,
Anayeponyesha kina nani? Mwenyezi Mungu ndiye anayeponyesha kina nani? Hata hili Yesu alijua, imani alipofikwa na matatizo alimlilia Mungu.
wagonjwa.
7:5 Waibrania inasemaje?
7:5.
7:5.
Hata siku zake
Hata siku zake za uhai wake
za uhai wake alimulilia yule awezaye kumtoa katika mauti,
aweza kufanya nini? Na ndio zimebaki dakika 3 hizo zinatosha kutoka kanisani kuleta maliza.
akasikizwa, kwa kuwa alikuwa mcha Mungu.
Kumbe Yesu alimlilia nani?
Mungu, Mungu.
Yesu alimlilia nani? Akasema Muhammad hana nini? Mamlaka, si ni kweli? Muhammad hana nini?
Mamlaka.
Nipe 20:20 Mathayo.
20:20.
Mathayo. Tumalize Yesu wewe na wewe Yesu.
Acha nikamate mwalimu.
Mamlaka anayezungumzia Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani tunaangalia mamlaka gani?
20 20:20 Mathayo 20:20 mwalimu.
20:20 Qur'ani. Mathayo. Inasemaje?
Inasema kitabu ni cha Mathayo 20:20 inasema, wacha nikamate mwalimu.
Twende. Inasemaje 20:20? Twende haraka haraka.
Mwalimu, wacha nikamate. Inasema ndipo mama yao wana wa Zebedayo
Ndipo wana wao wana wa Zebedayo
akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia, akamwomba neno, akamwambia, Wataka nini?
akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia Yesu, akamwomba Yesu neno, akamwambia Nini? Wataka nini?
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Akamwambia nini? Agiza kwamba hao wanangu wawili. Maliza. Maliza. Maliza.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloniomba.
Akasema nini? Yesu akashangaa, nyinyi hamjui mnaloliomba.
Je,
Maliza.
mwaweza kunywea kikombe nitachokunywea mimi?
Mnaweza kunywea katika kikombe nachonywea mimi?
Akamwambia, twaweza.
Maliza.
Akawaambia, hakika mtanywea kikombe changu, lakini kuketi mkononi mwangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri ya kuwapa.
Akamwambia nini? Lakini kuketi mkononi mwangu wa kuume sina nini? Kumbe Yesu hana nini?
Hana mamlaka, hana mamlaka.
Hana nini? Akasema Muhammad hajui atakavyofanywa wala tutakavyofanywa sisi Waislamu. Sawa? Tumuulize ndugu yake Yesu, na Yesu anajua. 24 hapo hapo 36 Mathayo.
24 inasema usaa na wacha nifike mwalimu.
36 Mathayo inasemaje? 24:36 Mathayo
24:36 wacha nikamate, inasema amina amina nawaambia.
inasemaje? Amina amina nawaambia.
30 wakati walakini habari za siku zile na saa ile
36 Walakini Yesu anasema habari ya siku ile na saa ile, bi maana ni siku ya kiyama, siku ijayo.
hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni,
Hakuna ajuaye habari ya kiyama. Malaika walio mbinguni hawajui kitakachotokea kiyama, wala Yesu mwenyewe hafanyi nini.
wala mwana, ila Baba peke yake
Kumbe ni Mungu peke yake anayefanya nini?
anayejua sana wakati.
Lakini Yesu hafanyi nini?
Hajui,
Hata habari itakayotukia hafanyi nini?
hana habari.
Ananiambia muda umeisha, maana naona kama tunachukua kanisa lote.
Safi kabisa,
Karibu mwalimu.
na tumefika.
Haya, tunashukuru sana hao Waislamu, tuliwapatia nafasi wageni wetu, mmewasikiliza. Naona bado kama dakika 18 saa 1. Najua Waislamu tutakuwa hapo, muda utaturuhusu. Kwa hivyo tunashukuru sana. Hiyo ilikuwa tu ni kionjo. Kesho naomba tuje mapema, tutaanza hapa saa 9, tutakuwa hapa sisi. Waislamu pia najua lazima waende waswali. Kwa hivyo maadamu wageni wamefika, ningependa fursa hii niweze kuitoa, maana wamefika, ili waweze kuwatambulisheni majina yao, alafu kesho mapema tutakuwa hapa, kisha baadaye wafunge kwa dua. Wakristo pia tutaalika wachungaji wako hapa wafunge kwa ombi. Kesho tuambieni ratiba. Karibuni sana Waislamu.
Naam, Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu, jamaa zetu, rafiki zetu katika mkono wa kushoto, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mimi kama nilivyotanguliza kusema, naitwa Rajab Kasim. Naitwa Rajab Kasim, mzaliwa wa sehemu za Mumias, na tumekuja kuukomboa mji huu kwa sababu unaweza ukasikiza upande mmoja ukaridhia ukasema kumbe hao ndio wasema kweli, lakini ukisikia na upande mwingine huenda ukachukua hatua ya pili na kuweza kutafakari kwa mara ya pili. Kwa hivyo tuko hapa kwa siku ambazo tutakuwa hapa na walimu pande zote mbili, tutajumuika pamoja na kuweza kufundisha mafundisho ya imani, kila upande kwa hoja zao na wengine kujibu hizo hoja, ili watu waweze kufahamu ukweli uko wapi. Kwa hivyo nimetembea na mwalimu mwenzangu, mwenyewe atajitambulisha kwa jina. Karibu.
Naam, Waislamu ambao wanasikiza kipaza sauti hiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ambao hawajapata neema ya kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
Nawe pia.
Mimi kwa majina naitwa Ali Hassan Almaarufu Profesa. Nimekuwa hapa mwezi wa 4 na ndio nimejua sababu ya hawa kukuja ni kwa sababu yangu. Nilikuwa hapa mwezi wa 4 Nikasilimisha watu 6 wanaingia pale msikitini. Sasa wacha tuone kama watawatoa msikitini au tutaongeza wengine, lakini na imani ya kwamba nitaongeza wengine pale. Nimekuja Onyango, mimi ndio huyu, nimefika. Jua uko na kazi. Haya, amani ya Mungu iwe nanyi. Mimi natoka Kakamega County.
Haya, asante Ali Hassan, nashukuru sana. Kama kuna watu wako msikitini, basi hao najua kesho watakuwa wamerudi kanisani. Hakuna shida hapo, ni kazi rahisi. Tunafurahi sana. Ningependa kumwalika mchungaji. Mchungaji yuko eh? Baada ya kesho, kwa sababu kuna mada ilipita.